Rais ambao ni muungwana, rais ambao ni mstaarabu ni William Samoei Ruto. Mimi nikitaka leo hii kazi ya serikali hii nchi haiwezi nichukua dakika moja kupiga simu kupata kazi ya serikali.
Ah, uongo.
Mimi nakwambia shehe, mbona nimetoka kwa Ramadhani siwezi kuchukua babu. I cannot struggle to get government job.
Sasa mbona upewe job Tanzania?
Mimi Cassypool, mimi ninakurudilia na nikuambie, nikitaka kazi ya serikali nchi hii ya Kenya hainichukui hata dakika ngapi moja mimi kupata kazi.
Ah.
Sasa wewe sema kwa vile kuna siku alipenda dem fulani sana akamchizi kichenzi, huyo dem akamtoa village, huyo dem akawa na nini? Fulusi. Akawa na nini? Fulusi. Wakaenda kumroga na rafiki yake kama huyu kwa mganga, ndoro yake akitaja jina pup inagonga pup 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 pup. Rafiki yake akamwonea wivu, akachukua huyo dem akampeleka kwa mganga, wakaenda wakatoa hiyo urogi walikuwa wamefanya nini, wamemrogea. Sasa mimi niwaambie siri yangu ya kupata pesa,
Chief aliwapeleka.
Tuambie.
nipata ati nini ndio eh?
Chifu,
Chief aliwapeleka kwa mganga.
Huyu mpumbavu huyu ha?
samahani kidogo. Wewe ni mtu ambaye unamsikia sana mama, sio?
Yes, mama huyo piga mama huyo mama
Ehe, leo mama huyo leo ukapata nafasi ama akakupa kazi, umejipanga kiasi gani kuhakikisha kwamba utakuwa unafanya kazi na utamwamini?
yeah. Mimi kwanza sio raia wa Tanzania anipe kazi kwa ground gani? Kwa sababu raia wa Tanzania ndio wanapewa kazi kwa serikali ya Tanzania. Mimi chenye naweza kutaka kupata kwa mama labda nikuwe goodwill ambassador ambao anaongea mema kuhusu Tanzania. Hiyo tosha, lakini kazi nitapataje? Kazi ziko na nchi yangu hapa. Nikitaka kazi sinaenda kwa William Samoei Ruto ananipa kazi.
By the talking of that, talking of that,
For your information, unajua mimi sitakangi kazi for your information. Mimi unajua sitakangi job.
Utaki kazi.
I mean I don't want nini
talking of that, umeguza, nilikuwa narudi hapa
Ah?
Yes.
Kenya.
Yes.
Wewe ni balozi wa anaitwa aje?
Vile.
Ehe, si balozi.
Wewe hujui paka president wako huyo. Hayo ni madharau anajaribu kuongea hapa hivi. Ati balozi sema huyu bwana turudi, wacha weka
Anajua
Aya, sasa
heshima. Rudia sema balozi wa William Samoei Arap Ruto, sema hivyo.
balozi wa President William Samoei Ruto.
hajaizoea job kama hiyo yake ya kwanza.
Yes, yes.
So shehe, President amekuwa akiappoint new cabinet secretaries, members wengi wengi pale, and kuna watu walikuwa wanatarajia labda Cassypool atatokea hapo katikati.
Yes. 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 Yes.
Hatujaona. Wewe ni mtu wa karibu sana wa rais wetu wa Kenya, na nimesikia ukisema kuwa upendi kazi, ina maana labda amekuofa
Yes. Yeah. Wacha nikwambie kitu moja, nilikuwa na Rais William Samoei Ruto kwa State House na mliona kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kama kuna rais ambao ni muungwana, rais ambao ni mstaarabu ni William Samoei Ruto. Mimi nikitaka leo hii kazi ya serikali hii nchi haiwezi nichukua dakika moja kupiga simu kupata kazi ya serikali.
Ah, uongo.
Mimi nakwambia shehe, mbona nimetoka kwa Ramadhani siwezi kuchukua babu. I cannot struggle to get government job. Mimi Cassypool, mimi ninakurudilia na nikuambie, nikitaka kazi ya serikali nchi hii ya Kenya hainichukui hata dakika ngapi moja mimi kupata kazi.
Sasa mbona upewe job Tanzania? Ah.
Sasa wewe sema kwa vile Malaika Aznuru mpumbavu. Sikiliza. Nakurudilia, sikiliza statement clearly. Today if I want government job in this country, it will not take me even 5 minutes to get. But kazi ya serikali iko na taratibu ya kwamba hauwezi kufanya siasa, hauwezi kupiga mbwembwe, hauwezi kusafiri kuenda Tanzania kufanya tena siasa Tanzania ama kufanyia Mama Samia Suluhu kazi, kwa sababu wewe ni mwajiri wa serikali. Sasa mimi niko passionate kuhusu Mama Samia Suluhu, nataka Mama Samia Suluhu ashinde uchaguzi wa Oktoba, na mimi ni influencer kutoka Kenya. Mimi siwezi kuchukua kazi ya serikali kama na serve Mama Samia Suluhu, kwa sababu itanilimit kusema mema na mazuri, kwa sababu kuna taratibu za kazi ya serikali, huwezi kuenda kuongelea vitu tofauti. Mimi nilikataa kazi ya serikali ndio ni serve Mama Samia Suluhu mpaka kwa Oktoba. Mama Samia akishashinda kiti, mimi nakuwa sasa kazi ya serikali naweza kutaka, and then forward mimi nakula na kunywa, nataka kazi ya nini? So kutafutia wakupewa hiyo kazi ikusaidie kwa maisha yako. Mimi kazi ya serikali nisaidie na nini? Nipate 500,000, 500,000 sinaweza kupata dakika moja, nikitaka kupata napata $5,000. 1 million ni nini kupata?
Ah.
Mimi 1 million nanilipia, hata nachukua demu wangu nampea 1 million anasaidika nayo. Uliza chair lady wa Slay Queen Harriet hapa atakwambia.
Swali kama umeenda Tanzania kufanya benchmarking, tuongee entertainment kidogo. Ni vitu gani ambavyo umeobserve kule unaweza kufanya comparison ya Kenya?
Benchmarking ya Tanzania nimerudilia kwa kusema ya kwamba watu wanaishi kwa amani nchini Tanzania. Watu wanaheshimiana, watu wanapendana, watu wako na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao nyinyi wa Kenya hamna. Unapatiwa pointi. Tanzania hakuna siku utasikia ati kuna mtu pahali ati amepita hivi anakula na mwenzake amepita anamkaribisha, njoo njoo tule, njoo tule, njoo tule. Hapa Kenya mnaweka vifuli kubwa kwenye mlango.
Kwanza ukikaranga omena, omena tu ya kawaida omena, huyu anafunga mlango na Royco
Kwani unajua kwake?
Mimi hata sikulagi omena.
Cube. Namjua huyu, niko na faili yake huyu. Huyu namjua huyu. Sipenya nation pale anaruka maji akienda huko, anaruka maji.
Sikulangi omena.
Wakati wa Ramadhani unasema umekuwa umenyamaza, kuna vitu zimehappen kwa entertainment industry hapa. Tumeona nani, kumekuwa na bifu ya Savara na Otile Brown.
Yes.
Savara akisema kwamba Otile Brown is a overrated artist na Otile Brown akakasirika sana. Wewe unaizungumziaje?
Savara alisema ukweli. Savara aliongea ukweli ya kwamba leo hii as we speak in this country, number one artist in this country, number one. Na niliambia watu na nikawaambia kwenye mtandao ya kwamba nyinyi mnapenda kusifia vitu ambazo hazifai. Oh, mlisifia Bien kapewa kikombe, Bien namba 1, Bien nini, mkakuja mkacelebrate one day mkamalize hiyo maneno ya Bien, hamkuiongea. Hamkujua Bien amepewa kikombe ya village. Ha, si mimi nakwambia kikombe ya village, yani ni kikombe pale ile kikombe wangepea Harmonize.
Trace Award.
Lakini
Wacha nikwambie hiyo kikombe wangepea Harmonize, wangepea Fally Ipupa, wangepea Diamond, wangepea Alikiba kwa sababu wale ni wasanii international. Wakatafuta kama mnyonge kingine wakaona au mtu mrefu akipara ndo tumpe. Wakapea nani? Bien. Mimi nakwambia ukweli by the way.
so
Alafu nyinyi wa Kenya mnapiga makofi Bien kapewa hiyo kikombe, hata Willy Paul hawezi kuchukua hiyo kikombe kwa vile Willy Paul is the most talented artist.
hapo unakosea.
Ngoja nakupa kipindi.
Unakosea.
Nakupa maneno wewe. Whether we like it or not, kwenye hizi microphone, Willy Paul ni number one artist, talented artist mwenye ana creativity. Savara ni number one artist mwenye ako talented artist, ako na creativity. Rise and Romeo ni number one artist mwenye ako na creativity.
Nani?
Wakina Bien wanakuja number 10.
Lakini tunaangalia mwenye alikuwa hapo.
Unapatia point. Bien Khaligraph number 10 huko. Mimi nakwambia.
Na Otile?
Unapata Otile number 10. Kuna watoto wadogo wanajua kuimba hapa katikati, wacheni kuwa hivyo shehe, mnadanganya watoto.
Hapa.
Ah bana, acha kuwa hivyo.
Lakini shehe, si
Eh? Ha? Eh?
Steve.
Steve Simple Boy kwa sababu yake ni maalum, kikosi maalum anakuja huku juu. Kitengo maalum anawekwa yeye ako huku na wazito huku Bazenga. When you talk about Kenya music, talk about Savara, talk about Willy Paul, talk about Steve Simple Boy, talk about Rise and Romeo, talk about people wenye wanaweza kusimama wapige live band. Lakini ukiongea kuhusu watu wengine wawepeleke huko ni number 10.
So pia nawezi.
but so unasema Bien alipewa bure, haikuwa
Wewe unaongea nini wewe, unaambia nini wewe?
Ah.
pesa.
Waliangalia mnyonge. Hata maartist wa Wangala hawezi kuchukua hiyo kikombe. Maartist wa Wangala wa kawaida hawezi kuchukua hiyo kikombe hiyo. Eh? Sijajua unaniambia nani huyo nani?
Lakini shehe, what is that one thing you love about Kenya?
Unasikia?
Because honestly speaking, even in music industry, umekuwa ukifightia tu Tanzania.
Sikiliza, Trudy
Kwa nini unafightia Tanzania?
I don't know why.
unakosea na unazingua. Trudy anakosea.
Sizingui, mimi nasikia vibaya.
Trudy anakosea na Trudy anazingua kwa sababu Trudy, wewe umejua tumekuwa kwenye microphone for the past over 2 years talking about Kenyan music with you. Hata sio mtu mwingine, hata ungesema Malaika Nur ajui hiyo maneno. Mimi na wewe tumekuwa tukiongea. Walai bila tumekuwa tukiongelea, tumekuwa tukisimama, enda kwa interviews zote za Trudy nye nimeongelea, nimesifia muziki ya Kenya. Unapatia point. Lakini kwa sababu watu wanalala paka kwa next na wanachukua kikombe kadogo hivi. Ni wawezi kupea hata Divoice wa Tanzania. Wanaenda wanapea nani Bien. Hey, Bien ameshinda, Bien ameshinda. Alafu hiyo muziki ati kafanya live. Wewe unadhania Bien anaweza kushinda wasanii wa Tanzania kwa live band?
Si aliwashinda.
Ah, wapi?
Si aliwashinda.
Tuliwatch.
Ah.
Tulikuwa live na tuliwatch.
Wacha nikwambie sasa kitu hujajua. The reason why Alikiba alitoka kwenye hiyo kitu ni kwa sababu hiyo muziki ilikuwa haipigwi vizuri. Live band ilikuwa iko mbaya.
Na
Sikiza. Kwa sababu wimbo ilikuwa imetoka, oh Mikocheni, wasichana oh Mikocheni. Haya wakaingilia pale. Wewe unadhani hata nani anaweza kushinda Mario kwa live band? Bien.
Si bado alishindwa.
si Mario alikuwa hapo.
Hamna, ni kwa sababu ya Mikocheni. Wakitaja Mikocheni, wacha nikwambie. Watanzania walimsifia Bien ndo wamuhakikishia kwamba chukua hiyo kikombe ya kijiji uenege ukiendanga. Kuna makofi unapigiwa ndo utoke. Mmekuja hapa Bien ameshinda ameshinda. Mwambieni Bien hiyo ni kikombe ya kijiji, hata msanii wa Ohangla mwenye anachupukia kwa Ohangla hawezi kuchukua hiyo mzini kikombe.
Cassypool.
Not even to talk about hata Mugithi. Unaongelea kuhusu kikombe gani ya village? Malaika Aznuru usimkwangu anamdanganya Bien.
Wewe ni hater, wewe ni hater.
Hata kivipi?
Bien ni
Wewe ni hater.
Wewe acha bana.
star.
Cassypool.
Eh?
Clearly, nataka nikutoe muziki kidogo kwa sababu naona ni kama unahitaji classes. Kuna mashabiki kidogo.
Unaona mtu mwenye anasema anahitaji classes ni mtu mwenye pia amenyoa kipara kama Bien, ni mtu amechanganyikiwa, ni mtu mwenye hana mbele wala nyuma. Yeye ananifundisha nini muziki? Mtoto mwenye amekuja juzi wakitembea na mashpula hapa town, wanatembea wabukusu wawili wako na kiburi, hakuna penye wanaenda tena kwa vile walitairi chondoni. Hawa wawili hawa na mashpula. Wao ni watu hawajaijua muziki. Sisi tunawe tumeongea muziki. Sasa wewe usiseme ati sijui muziki nikupeleke classes. Wewe ndio kuja nikupeleke classes ya muziki. Alafu jina yako Ipite Salgaa ndio uniulize kitu kama hiyo. Kwa sasa hivi jina haijapita hata Uthiru, nyamaza hapo nyuma ya microphone. Niulize kitu kingine.
Wacha aulize swali yake.
Hakuna, sichukui swali yake.
Wacha aulize.
Uliza swali lingine nani Daya?
Haya.
Uliza Walter swali lingine kutoka kwako.
Ni Walter Wanyeza hapa.
Yes.
Of course we have been seeing you with different leaders, both internationally and I mean local and internationally, right?
Yes. Yes.
And tumeona pia wanabishana tu hapa na pale, but we kama kiongozi who also you have been talking about hizi issues za industry when it comes to music na pia leadership. Mbona, why do you think leaders they have become so tribalistic sana?
You know, that's what hiyo ndio kitu nataka kuinsist ndani nikwambia kwamba Tanzania haina ukabila. Tanzania hakuna siku ya Mchaga, Meru. Unajua kuna Meru huko Tanzania? Kuna Meru kabisa huko Tanzania. So kuna Wameru Tanzania, kuna Wajaluo Tanzania, kuna Wakuria Tanzania wamewahi kuitana wewe ni Mkuria, wewe ni Mchaga.